Jang'ombe iliyovalia jezi rangi nyekundu ilianza mchezo huo kwa kasi na kufanikiwa kupata bao la kuongoza katika dakika 14 kipindi cha kwanza kupitia mchezaji wake nyota ya timu hiyo Mohamed Saidi maarufu Messi. Bao la pili la ushindi limefungwa na Baraka Ushindi katika dakika za lala salama za mtanange huo. Kocha wa timu ya taifa Jang'ombe Sheikh Hamis Rashid amesema mchezo huo ulikuwa ni sehemu ya mazoezi kwa kikosi chake kwa ajili ya michezo ya ligi kuu ya Zanzibar inayoendelea.
Nafikiri sasa tumejipanga vizuri hasa striking kwa sababu matatizo yetu, na tunaona leo tunashukuru Mungu tumepata magoli mawili kwa kweli.
Huku kiungo mshambuliaji wa taifa Jang'ombe Abdi Kasim maarufu Babi amewataka wafadhili kujitokeza kusaidia maendeleo ya soka la Zanzibar na kuishauri ZFA kutangaza kwa nguvu ligi ya Zanzibar.
Kia msingi mimi nilichokifanya kwamba wachezaji wenzangu nimeweka cool down kwa sababu hawana experience. Kwa hiyo nimetumia experience yangu nje ya kiwanja na ndani ya kiwanja, nafikiri imeonekana timu imetulia, tumetumia nafasi. Kwa hiyo ni utulivu ambao uliokuwepo ni mzuri. Na vile vile napongeza washabiki, napongeza wachezaji timu zote mbili kwamba this game football fair play, nimeona hakuna fujo, fair play everything, yani sawa, refa ka control games. Kwa hiyo naomba yani sio game hii tu, game nyingine ziendelee ili watu waje mpira Zanzibar wapate kukua, na serikali vile vile waone kwamba jinsi watu wa Zanzibar wanapenda mpira, kwa hiyo wanatakiwa wao watie nguvu zao zaidi.
Ili kurudisha hamasa ya wapenzi wa soka kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Mgeni rasmi katika mpambano huo, mkuu wa mkoa mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed amewakabidhi kikombe cha ushindi timu ya taifa ya Jang'ombe na kupongeza mashabiki walijitokeza kushuhudia mchezo huo. Nikiripoti kwa habari za michezo, Sports Lady wako Shadia Mohamed wa ZBC.